Sehemu ya kwanza ya The Boss, Jennifer anaingia ofisini kwa bosi wake, anakuta akalaluliwa vibaya na mnyama. Sehemu ya pili ya The Boss, Jennifer anamfukuza mnyama kwa kutumia drone ambayo ni teknolojia ya kisasa zaidi. Anarudi ofisini na kutana na msala mwingine na kukamatwa na polisi. Wakati yupo gerezani, sehemu ya tatu, anakumbuka jinsi walivyopata mali huko kichakani na kufungua kampuni kubwa sana duniani. Wakiwa kichakani walikutana na kitu ambacho kinang'aa zaidi mithili ya almasi na kwenda nacho mjini kuweza kukiuza. Jennifer alienda gerezani bila kutarajia, akijua bosi wake amefariki au kutoweka duniani. Kumbe ulikuwa ni mchezo mchafu aliocheza Kitambi. Kitambi alikuwa karibu sana na bosi wa Jennifer. Jennifer bila kujua alizungukwa na kutengenezewa msala wa kuua. Leo sasa bosi ndiyo huyu amepata taarifa ya kuwa Jennifer amekamatwa. Boss, ule mpango umekamilika.
Ha, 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 ha. Safi sana. Sasa niko huru kufanya mambo yangu. Nataka asitoke gerezani hata kidogo. Nina dau la shilingi bilioni 50 kwa ajili yenu. Mnaweza mkamfanya huyo asitoke kabisa, aishie huko huko gerezani.
Sawa bosi.
Na kama kutakuwa kuna mahitaji mengine, msisite kunijulisha. Sawa?
Sawa bosi. Bosi aliendelea kutafuta watu wa kuanza mikakati ya kutangaza ile mali ili aweze kuiuza bila kushinikizwa au kukatazwa na mtu yeyote.
Ha, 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 ha. Aidha mimi nampenda. Sasa hii mali nitaiuza kati ya bilioni 200 au bilioni 700. Hii ni bilioni 700. Hii mali nitaiuza Amerika, Ulaya au China au Japani. Ha, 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 ha. Hii kweli nitaiuza, hela ni kubwa sana, na mtu yoyote atakayejaribu kuniingilia nitamfumua risasi za kichwa. Ha, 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 ha. Tayari nishaongea. Biashara kama hizi zinahitaji hujuma kubwa sana. Sijui nitafanyaje. Lazima nitafute kikosi kazi ili nihakikishe hii mali inafika sehemu husika. Hapa Jennifer alikuwa analeta uchulo, alikuwa analeta mambo ya ajabu, eti nisiuze mali. Nikamuuzie nani sasa? Wanawake bwana, yeye yuko huko gerezani atakula ugali maharage, mimi naendelea kula bata za dunia na imali, nitakula hela kubwa, tena nitakuwa tajiri peke yangu, hakuna mtu yoyote atakayenizuia. Kwa sasa hivi siri tayari imeshafungiwa, mimi najua mwenyewe.